Mchezaji mwenye mpira ndio anakabwa.
Ndio.
Ukiona watu mpira unachezwa jana, yule ambaye ana mpira ndio anakabwa. Kwa hiyo haya unayoona na mnaita mashambulizi dhidi yangu ni kwa sababu mpira uko hapa. Na mpira unaweza kufungwa, sio? Kwa hiyo wala msiwe na wasiwasi. Mimi wala sina hata muda huo wa kujibizana na mtu yoyote. Hoja ni mambo mangapi?
Mawili.
Sauli alikuwa mfalme wa Israeli. Na ufalme wake akawa anautumia vibaya. Kwa hiyo hata serikali ya mfalme Sauli badala ifanye kazi za maendeleo, za kujenga barabara kama zilikuwepo, za kupeleka maji, za kupelekea watu umeme na kazi zote za serikali, ikaacha focus yake ikawa ni kumtafuta Daudi wamuue. Ufalme wa CCM ulishaondoka na ufalme ulishahamia Chadema. Free Tundu Lissu, katiba mpya. Haya mengine mengine haya. Haya wala mimi hata siyasikilizi. Hata yanipi shida. Wala waliokuwa wanajidanganya kwamba labda ndio wananirudisha nyuma. Mimi ni mtu wa kutishwa mimi. Mimi. Yaani kwamba unaweza kunirudisha nyuma kwa maneno maneno ya mtaani ya kanga kanga hayo mimi nikayasikiliza. Mimi nasonga mbele tu.
Na makamu wetu ni kiongozi wetu, Chadema yetu. Wanawake wote hongera, wanawake wote hongera, hatutaki utani na makamu wetu ni kiongozi wetu, Chadema yetu.
Peleka popote huko.
Nina ujumbe mfupi. Ni huzuni kubwa na majonzi, lakini namsihi Roho Mtakatifu aendelee kufanya kazi kadri ya upendo wa Mwenyezi Mungu.
Amina.
Mwenyezi Mungu akutangulie. Amina. Neno la Mungu linasema kutoka kitabu cha Hesabu 23:23, hapana uchawi ndani ya Yakobo wala uganga ndani ya Israeli.
Tunarudia kusema Joy, nchi yote inakuangalia. Ya Tanzania.
Amina.
Dunia yote inakuangalia. Kila mtu, hata mtoto mdogo. Juzi niliona kijana mdogo anapiga simu, mwenyewe anaongea, John umekula? Anasema nimekula. Nilikuwa nafikiri hujala, kuna 3,000 hapa nikufanyie kazi na 500. Uende kula, uzidi kula, uzidi kula mara mbili yake. Yule ambaye anajinyonga ajinyonge, ambaye anasema kwa Mungu.
Nilikuwa ninaomba kwa niaba ya BAWACHA wilaya Tarime, Mheshimiwa Makamu John Heche, nikutie moyo kupitia Zaburi 35 mstari wa kwanza na kuendelea. Kaisome Zaburi 35 mstari wa kwanza na kuendelea, itakupa nguvu.
Makamu, endelea kupiga kazi, usikate tamaa, maana umewashika pabaya. Walijua kisha mweka mwenyekiti wetu ndani utarudi nyuma, pengine utaikimbia hata nchi, lakini umekaza, unapiga msumari wa nchi sita. Wakaona haitoshi, umewashika pabaya, umefikisha kwenye kona, umewabana ambavyo wapumui, wakakufungia mikutano. Kama kweli wana uwezo wa kupambana na wewe, chama kizima kile na serikali imeshindwa kupambana na mtu mmoja tu, John Heche.
Wanawake wote hongera, hatutaki utani na makamu wetu ni kiongozi wetu, Chadema yetu. Wanawake wote hongera, wanawake wote hongera, hatutaki utani na makamu wetu ni kiongozi wetu, Chadema yetu. Wanawake wote hongera, wanawake wote hongera, hatutaki utani na makamu wetu ni kiongozi wetu, Chadema yetu.